Baba na Mungu wetu unayetupenda, tuna wingi wa shukrani kwa sababu imekubidi uweze kutukusanyisha hapa siku hii ya leo ili tuweze kuendelea na mada ambayo tuliacha hapo jana. Kila anayehusika tunaomba muweze kumlete na sote tu watulivu wakati tutakao tukifundishwa na walimu wetu. Tuongoze, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Asante sana mzee kwa ombi fupi. Naomba kama alivyosema mwalimu pia upande ule wa Kiislamu, naomba kama kuna shehe wangu hapo karibu, tafadhali anaweza akatia dua ili twende vizuri. Karibuni tafadhali.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya haqqu ya haqqu ya muqassitu ya dayyan tabarakta ismuka wal ihsan biha qara'na babaka al-masum inna dawnaka astajibu amin. Allahumma fatahna fa innaka khairul fatihin. Allahumma arzuqna fa innaka khairur raziqin. Allahumma asturna fa innaka khairus satirin. Ya ilahi al-awwalin wal akhirin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillah.
Asante sana mwalimu upande wa Kiislamu kwa dua, ili tuweze kuanza pamoja na Waislamu ndo wanaanza, na naamini kwamba walimu wapo. Wakristo wanaamini kwamba Yesu Kristo kabla hajapaa kwenda mbinguni alionja mauti, kwamba alishikwa, akahukumiwa, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu, akapaa kwenda mbinguni. Waislamu nao wanasema hapana, alipaa tu kwenda mbinguni bila kuonja mauti. Sasa kwa nini tusiviulize vitabu na walimu wavisome bila kuvipindapinda? Mimi yangu hapa kazi, naomba walimu sichelewe, maana tunachelewa, ili tupate muda mzuri tu. Kwa hivyo popote mlipo, kama ilivyo kawaida, tutakuwa ni wenye kuwa na utulivu, tuendeshe kongamano hili kwa nguvu zake Mungu aliye hai. Sijui kama walimu upande wa Kiislamu uko tayari? Maana nyinyi ndio mnaanza, sisi ndio tulianza jana. Kwa hivyo mkiwa tayari, basi mtaniambia tuchukue 15 15 tufundishane. Ni faida kufundishana mambo ya Mungu, maana ule uwanja wa Tononoka kila siku ikiwekwa midahalo haujai. Wewe subiri kesho ndio utajua dunia na wenyewe. Yaweka mdahalo.
Siku hizi watu wasomi Biblia, wanasoma BBI.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwanun ila ala dhalimin. Thumma salatan wa salaman daimaini wa mutalazimaini ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu,
Yaani jamaa ya Mtume inakubali Nabii Isa.
kwanza kabisa namshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ukurasa wa 14 nasema Nabii Isa aliingia kwa Mwenyezi Mungu baada ya kifo chake.
Jambo la pili, namshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka hapa kwa ajili ya kumtangaza yeye na utukufu wake na kuonyesha ukweli uko wapi.
Tunasoma mpaka mpaka malaika Jibrili kuja kwa Mwenyezi Mungu. Shika ukurasa wa 14. Alafu kuna ile
Kwa hiyo hii ni neema ambayo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ahmadiyya hii ukurasa wa 187 unasoma heading.
Jalla jalalu wa amma nawal.
Kuna mahali imesema miili ya watu ilitupiliwa msalabani ile siku Yesu akiwa mmoja wao.
Naanza mwenyekiti, weka sawa. Nilikuwa nasalimia kwanza. Mada yetu ni msalaba. Naomba tuzingatie sana, maana najua hapa Somo halitotolewa, kitakachofuata hapa na nukuu alivyosema na nukuu alivyosema, alafu baadaye mada inakufa, huna ulichokifundisha kwa watu juu ya msalaba. Mimi huwa napenda kuwa mkweli. Mada iliyoko hewani tunazungumzia, je, Yesu alikufa msalabani au alikufa? Swala ni kwamba wenzetu wanaamini kwamba Yesu amekufa msalabani, na Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani wanaamini kwamba Yesu hajafa. Sasa ili kuwafungua akili watu wajue tunachokijadili ni nini, somo la leo ni msalaba. Msalaba umekaaje? Msalaba umekaa mstari mmoja mrefu hivi, alafu kule juu muona bana, kuna mstari mwingine umekatiza pale juu. Kwa hiyo mtu akiangikwa msalabani huwa anapigiliwa msumari upande wa mkono wa kulia na upande wa mkono wa kushoto, na miguu yake inaunganishwa. Huo ni msalaba namba moja. Jehovah Witness, watu wa kanisa la Jehovah Witness wanasema Yesu hakuwekwa kwenye msalaba kwa sababu msalaba ni laana. Kilitafutwa kijiti, kigogo, yani jiti, akatundikwa mikono yake juu ikawekwa pamoja na miguu, wala hakutanua mikono kama desturi ya makanisa wengine wanavyoamini, wakiamini kwamba msalaba ni laana. Sasa hebu tumuulize kwanza Mungu juu ya huu msalaba kabla hatujamjadili huyo bwana mkubwa ambaye leo huenda hapa akafa au asife. Na mimi napendelea asife kwa sababu ni Mungu wa wenzetu. Wakimuua leo watakosa Mungu wa kumwabudu, watatusumbua msikitini na misikiti yetu ni midogo. 2:22 Kumbukumbu la Torati. Twende msomaji. 2:22, 21 Kumbukumbu la Torati, anzia hapo.
21, 22, kitabu ni cha Kumbukumbu, inasema hivi, nitakusomea kama ilivyoandikwa mwalimu.
21, 22. Naam. Naam. Soma.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Mungu anasema ikiwa mtu yoyote hapa duniani atatenda dhambi, hiyo dhambi hukumu yake ni kufa. Wende akauawa huyo mtu,
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
nawe ukamtundika juu ya mti.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
Mungu anasema mzoga wake usikae kuta juu ya mti. Naam.
lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Safi. Umeona maneno? Kwa hiyo mtu yoyote akining'inizwa msalabani, kwa mujibu wa Biblia, ukimwona mtu yuko msalabani, huyo amelaaniwa na Mungu. Vitabu vyote vinasema hivyo. Hata Paulo naye anakubali kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, maana alifanywa laana kwa ajili yetu. Sasa hiki kilichomfanya Yesu afanyiwe laana kwa ajili ya Wakristo ni nini? Ndio tunakitafuta hapa. Mtu yoyote akiwa amewekwa msalabani kwa mujibu wa Torati, mtu huyo amelaaniwa na Mungu. Waislamu wanasema hapana, Yesu ni mtume wa Mungu, tena huyu ameletwa na Mungu, hawezi kulaaniwa. Yaani wewe ulewe pombe abebe yeye, pombe zikikuzidia alaaniwe yeye. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo tukiona msalaba, ukiona kama pale umechorwa The African Church of Kenya, juu pana msalaba, tunajua wenye nyumba ile wote wamekufa na msalaba ukawa juu yao, sio mimi. Twende msomaji, umemaliza?
Ndiyo baba.
Nisomee Ezekieli 18:20.
Ezekieli 18 mstari wake ni wa 20
Tumsikilize Mungu tu kuhusiana na msalaba. Naam.
inasema, nafsi itendayo dhambi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndio. Ndio. Mungu anathibitisha kwamba bado ile Torati inafanya kazi. Nafsi yoyote itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa.
Kufa.
Twende.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Mungu anasema mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
wala baba hataubeba uovu wa mwanaye.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
Mungu anatuonyesha kwamba kumbe yale masuala ya kusema huyu ametubebea dhambi ni uongo. Mungu anasema kila mmoja atabeba uovu wake, kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja.
Hiyo inakuja
Sasa mkiwa kanisani mnawaambia Wakristo kwamba kila mmoja atachukua furushi lake mwenyewe, siku hiyo inakuja. Mkiwa huku nje kwa Waislamu mnawaambia Waislamu au Yesu katubebea madhambi yetu. Wanafiki nyie, mnachoimba nini kule? Yaani kule mmebebewa, huku kila mtu atabeba mzigo wake. Mungu anasema mwana hatobeba uovu wa baba yake, wala baba hatobeba uovu wa mwanaye. Kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe.
mwenyewe.
Hata Yesu mwenyewe analo furushi lake, anasema nira yangu mimi ni laini na mzigo wangu mimi ni mwepesi. Kwa hiyo tukienda anaweza akatupunguzia kwa sababu mzigo wake yeye ni mwepesi kidogo, lakini tuko wengi, atazidiwa na huenda kaenda motoni. Kwa hiyo Mungu anatuthibitishia kwamba kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe. Msomaji 24:16 Kumbukumbu la Torati, fanya haraka.
Baba, Kumbukumbu ni la Taurati 20
Ndiyo, kwanza tunatembea juu ya Mungu tu, anasemaje kubeba midhambi ya watu? Alafu tuje tumuulize Yesu, je, na wewe ulibeba midhambi yao? Ndio maana ukaning'inia pale. Ataning'iniaje na yeye wakati ndio Mungu? Tena huwa mnasema Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, amepewa kila kitu. Vipi achezewe na watu wake waliomuumba wakamuua kwenye laana? Hii Wakristo wekeni katika akili zenu. 24:16 Kumbukumbu la Torati inasemaje?
inasema mababa wasiwae kwa ajili ya watoto wao,
Mungu anakataza mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
wala watoto wasiwae kwa ajili ya baba zao.
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Kila mmoja auawe kwa sababu ya dhambi yake mwenyewe. Haya ndiyo maneno ya Mungu katika Torati. Mungu anatuambiaje katika Qur'an sura ya 4:157?
Inasema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, mimi nafundisha nini msalaba, na je Yesu umemkwaa? Sasa atakayekuja aanze kusema alipita hapa, alipita hapa. Mkija hapa mtuonyeshe kwamba Mungu alimtuma Yesu aje afe, Wakristo wakombolewe na dhambi zao. Twende soma.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
Ndio. Hey. Kuna watu walikuwa wanasema wamemuua Isa Masihi mwana wa Mariamu mtume wa Mungu. Yaani hapa tunakwenda salama, siku ikijadiliwa mada, je, Yesu ni Isa? Utasikia wanakuambia sio, ila kwenye msalaba ataingia. Haya, twende soma.
Hali hawakumuua
Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsurubu.
wala hawakumsulubu, bali walibabaisha mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Umeona maneno? Mungu anasema walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani kwamba ni Nabii Isa. Watu huwa wanajiuliza kabisa kwamba hivi Mungu wa Qur'ani ana kazi ya kubabaisha watu? Kama bado anakupenda na majambazi wanataka kukuua, utakuta majambazi wamemuua mdogo wao na wewe umeachwa. Ndio mipango ya Mungu, wala usikasirike. Mungu kazi yake ndio hiyo, akitaka kukunusuru anakunusuru tu na mabalaa, ndio kazi yake. Naam, walibabaishiwa mtu mwingine.
Inaendelea kusema, na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Ndio, ndio, ndio. Mungu anasema wanaosema kwamba kauawa, kasulubiwa, Mungu anasema aliwababaishia mtu mwingine, wakadhani kwamba ni Nabii Isa, kumbe sio. Wako juu ya dhana, wanafikiria ndiyo yeye au sio yeye, ndiyo yeye au sio yeye. Ubabaifu huu ndio umo mpaka ndani ya Biblia. Mpaka leo Biblia inashindwa kutoa jibu kamili kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kuuawa afe Komboe sisi, sasa tutakukomboe. Yeye mshasema yeye ni Mungu, alafu yeye akajibadilisha kuwa mwanadamu aje duniani akae na sisi ili atuokoe. Sasa Mungu alipozidiwa na wanadamu, wanadamu wakawa ni wajanja zaidi, wakamkamata Mungu wakampeleka msalabani wakamuua. Siku tatu dunia haina Mungu.
5.
Mtatwambia na nyingi sana. Mtatwambia hapa Mungu wakati amekufa yuko kabrini, mlikuwa mnamwabudu nani? Msije huko msikitini ili Qur'ani itimie, wapatikane wa kwenda motoni na wapatikane wa kwenda motoni inshallah. 5:55 Qur'ani, 3:55 Qur'ani.
3:55 kitabu cha Qur'ani.
Ndio, fanya haraka, dakika tatu.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Ndio,
Bismillahi arrahman arrahim.
naam,
Qur'ani 3:55 inasema hivi, mwalimu wangu, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
inasemaje? Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
hawatakuua hao maadui,
hawatakuua hao maadui
na nitakuleta kwangu
na nitakuleta kwangu.
na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Umeona, hiyo ndio kazi na ndio ulinzi wa Mungu. Sasa tunakuja kwenye Biblia. Je, huyu Yesu, Qur'ani inatuambia hao walibabaishiwa. Kwanza siwezi kumzungumzia kifo cha Yesu kwenye Biblia kwa sababu sio ahadi ya Mungu kwamba amemtuma Yesu kuja duniani ili ije akae na watu alafu auawe, Wakristo wengine waingie peponi kama biharusi anameremeta. Hilo andiko hakuna. Sasa Mungu hapa anaweka wazi kwamba amempa ahadi ya kumtimiza. Je, walimuua? Hebu naomba unisomee Yohana 19:19. Soma Yohana haraka haraka, zimebaki dakika tatu.
19:19.
Ndio.
Hapo mwalimu ndo kuna mkorogo.
Hapo ndio mkorogo unaanza wa Mchina. Twende.
Inasema hivi 19 mstari wake ni wa 19.
Ndio. Ndio.
Nimefika hapo, inasema hivi.
Inasemaje?
Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Ndio. Ndio.
Basi anwani hiyo walisoma wengi katika Wayahudi, na maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji.
Sawa. Ndio. Ndio.
Tungeanza hapa juu kidogo, inasema hivi: basi ndipo alipomtia mikononi mwao nao akampokea.
Ndio. Naam.
Yesu akatoka hali akijichukulia msalaba wake mwenyewe mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Mwenyewe. Ndio. Sawa.
Wakamsulubisha huko na wengine wawili.
Naam.
Nikirudi huko mwalimu
Inatosha kabisa hapo. Kwanza tunaona kwamba Yesu amejichukulia msalaba mwenyewe, anakwenda kwenye sehemu iliyoandikwa Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Nenda Marko 15:21.
inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ndio. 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 Kwa hiyo Yohana anatuambia Yesu alibeba msalaba mwenyewe. Marko anasema hapana, Yohana wewe ni mwongo, msalaba ulibebwa na Simoni Mkirene. Alikuwa anapita njia, wakamwona huyu ana nguvu, ikabidi aubebe ule msalaba wake. Ndio mashaka ya Qur'ani. Yohana anasema kabeba mwenyewe, Marko anasema hapana, kabebeshwa mtu mmoja anaitwa Iskarioti.
Simioni Mkirene.
Simoni Mkirene ambaye amechelewa kufika hapa. Mathayo 27:45. Twende.
Inasema hivi, tungemaliza hapa 23 mwalimu wangu.
Inasemaje?
Inasema hivi,
Ndio.
wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee, wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake.
Naam. Naam.
Basi hapo inasema 25, basi ilikuwa saa 3.
Ilikuwa saa 3 naingia kwenye shaka ya saa. Kule kwenye msalaba tofauti. Hawa wanasema Yesu amesulubiwa saa 3 asubuhi, tayari na anwani imeandikwa pale. Nenda 27:45.
27:45 kitabu ni cha Mathayo.
Naam.
Inasema hivi: basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Elo. Naam. Bado dakika sekunde ngapi? Nilitaka nimalizie. Asante. Nimepewa amri nimalizie hilo andiko. Shukrani mwenyekiti. Ubarikiwe sana, na bado ule msikiti wako upo, unayo nafasi ya kurejea. Kwa hiyo tunaona kwamba kitabu cha Mathayo kinatuambia kwamba ilikuwa saa 9 mpaka saa 9 nao wakamsulubisha. Saa 3 asubuhi Yesu yuko mahakamani na hukumu tayari imeshatoka, amesulubiwa. Mathayo anasema hapana, saa 6 ndio aliingizwa mahakamani, ilipofika saa 9 kukatanda kiza chote kikatanda. Swali letu ni kwamba bado umalizie hapo, malizia tu, tuwape nafasi na yeye atapewa dakika 16 hizo zinazokuja.
Namalizia hapo mwalimu wangu.
Naam.
19, 19, 14 Yohana, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Inasemaje? Yohana. Saa 6.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Ndio. Ndio.
Basi wale wakapiga kelele, mwondoshe, mwondoshe, msulubishe.
Mwondoshe, ndio.
Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Kwa kuwa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Ndio. Umeona maneno hayo? Saa 6 hiyo watu wanamsulubisha Yesu, wanazungumza mahakamani, na mengine yanatuambia asubuhi kasulubiwa.
Saa 6.
Hoja yetu Waislamu ni kwamba Yesu hajafa wala hajasulubiwa, na lengo kubwa tunakuoneni huruma, kwa sababu kwa imani ya Wakristo Yesu ni Mungu. Sasa akifa mtakuwa na Mungu gani? Na Mungu tayari ashakufa. Asante mwenyekiti.
Asante sana mwalimu upande 1 2.
Subra.
Sawa sawa, nafikiri tunashukuru kwamba tunakwenda vizuri na mwalimu upande wa Kiislamu Sheikh amemaliza kwa dakika ambazo nimemwongezea, kwa sababu ni vizuri, nilisema si mashindano, ni mafundisho. Na Wakristo ambao hamjawahi sikia imani ya Waislamu kuhusu kifo cha Yesu, hii ni fursa nzuri. Mshamsikiza mwalimu, uzuri kafundisha wala hakutukana. Basi na mimi nitamsimamisha mwalimu upande wa Kikristo, Mwalimu Steven Kasina, yeye pia atufundishe kama vile jirani yake amefundisha. Je, ni kweli Yesu alipaa kwenda mbinguni bila kuonja mauti? Chukua dakika zako ndugu yangu.
Asanti. Asante sana mwenyekiti. Namshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee, na pia nashukuru mwalimu wa Kiislamu ambaye amekisha pita kwa kuweza kudhihirisha imani yake. Hiyo ndio imani ya msikitini. Imani ya msikitini wanakataa kwamba Yesu hajafa msalabani, lakini jambo ambalo nimemsikia kwalo amelirudia mara mbili tatu. Anasema imani ya Wakristo, Yesu ndiye Mungu. Sasa kama ni Mungu, alipokufa dunia ilikuwa inaongozwa na nani? Sijui ilikuwa kivipi? Hiyo swali naomba tena nikurudishie upande wako, nikugeuzie kibao 8:24 Qur'ani, mwalimu soma 24.
8:24. Inasema hivi mwalimu wangu, 8:24 Qur'ani.
Sawa? Ndio.
Inasema hivi: enyi mlioamini,
Waislamu wanaambiwa enyi mliamini.
mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtumwa wake anapokuiteni katika yale atakayokupeni uhai mzuri wa dunia na akhera.
Ndio. Sawa. Ndio.
Fuateni amri zake Mwenyezi Mungu na makatazo yake, na jueni ya kuwa Mwenyezi Mungu
Alafu sasa hapo uende polepole Waislamu wapate raha duniani. Waislamu jueni ya kuwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala,
huingia kati ya mtu
Allah huingia kati ya mtu na moyo wake Aya, ukija hapo tueleze wakati Allah anakufa nani huwa anaendesha dunia?
na moyo wake mara akafa.
Hiyo ngoma inaenda draw mwalimu wangu. Na ukirudi tena tutakuongeza nyongeza. Wapi kafufuka kama ndiye Mungu wa kweli? Maana hoja haikuwa Yesu Mungu ama Allah Mungu. Nimekusawazisha tu mada ya leo. Yesu amekufa msalabani ama ni pauko pakawa? Hiyo ndio mada iko viwanjani.
Ndivyo hivyo.
Na ndio sababu naangalia sitamfuata sana kwenye alienda. Mimi nataka nifundishe tu, lakini nimweke tena ribit kidogo mwalimu wangu.
Kweli.
Akasoma 15:21 kitabu cha Marko, akasema aliyepigiliwa msalabani ni Mkirene. Hivyo ndio alisema. Sasa aya 31 soma inasema namna gani?
Inasema hivi mwalimu wangu.
Ndio.
Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi, wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Sawa. Ndio. Wakisema nini? Aliponya wengine, Soma.
Kristo,
Oh, si Mkirene tena.
Kristo mfalme wa Israeli Na ashuke sasa msalabani.
Kristo afanye nini? Kwa hivyo yule aliyekuwa msalabani Mkirene ama ni Yesu Kristo?
Yesu Kristo.
Muislamu unapofanya baadhi yako unaifanya vizuri. Unapopatiwa homework ifanye vizuri, unasoma usije ukakosea. Maana Waislamu wenzako watakuja watakucheka. Huyu mwalimu vipi? Mbona hajafundisha vile inafaa? Yule aliyekuwa pale hakuwa Simoni Mkirene, alikuwa ni Yesu ndiye alikuwa ametundikwa msalabani. Na leo hii kabla hatujamaliza viwanjani mwalimu wangu, inshallah tutawaonyesha ndani ya Qur'ani Yesu amekufa. Ila nyinyi walimu wa Kiislamu wanawadanganyeni nyinyi Waislamu tu. Kazi yenu mnapoambiwa tu wa kaulihim inna katana almasih Isa ibn Maryam Rasulullah wama kataluhu wama salabuhu walakin shubia lahum, unasema sadakta, ni kweli hakufa wala hakusulubiwa. Lakini maandiko yanasema namna gani? Hiyo ndio point ambayo unafaa kujiuliza. Maandiko yanasema kitu gani? Mwalimu wangu, tuanze kwa Biblia, maana Biblia ndio kitabu kikubwa.
Nipo. Nzuri.
24:44 kitabu cha Luka.
Kitabu ni cha Luka 20 yake ngapi mwalimu?
24:44.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Sawa.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe
Huyo ni Yesu akawaambia, Sawa. Ya kwamba ni lazima yatimizwe
yote yaliyoandikwa.
Soma vizuri yote.
Niliyoandikiwa.
Point ndio yote niliyoandikiwa. Kwa hivyo alikuwa anaandikiwa kuhusu Yesu katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi
Maliza.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Ndipo Kwa hivyo Yesu anasema habari zake zimeandikwa katika kitabu cha Torati, katika manabii na katika Zaburi. Ndio tuweze kubainisha jambo hili kama ni la kweli mwalimu.
Nipo.
Lazima turudi kwenye Torati, lazima turudi kwenye manabii na Zaburi ili tuweze kupata ujumulia. Tunaanza na Torati. Torati ni vitabu vitano aliyopatiwa Nabii Ulai Musa. Kitabu cha kwanza alichopatiwa cha Torati tunasoma katika Hesabu 21 mstari wake ni wa 20, mstari wake ni wa 8. Nasema namna gani?
Kitabu ni cha Hesabu 21:8.
21:8.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Ndiyo.
Acha nikamate tu.
Naenda tu polepole kama vile Sheikh ameenda polepole, naenda naye hivyo hivyo tu.
Inasema hivi, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba, jifanyie nyoka ya shaba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa
Bwana akamwambia Musa, ndiyo, sawa, na itakuwa kila mtu aliyeumwa na nyoka aitazamapo yule nyoka ataishi.
aitazamapo ataishi.
Mungu, wana wa Israeli walipotenda dhambi, Mungu akawaletea mtihani wa nyoka. Nyoka zilikuwa zinatembea zinawauma, zinawauma, zinawauma. Mungu akaleta suluhu, akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba uiweke juu ya mti, ili yule atakayeumwa akitazama yule nyoka ataishi. Yule atakayekataa alikuwa anaangamia. Na sasa kwa sababu Yesu alisema mambo yameandikwa katika Torati ya Musa, mwalimu, ni lazima tuangalie, je, hili jambo lilikuwa linalenga nani?
Nipo.
Yohana 3:14 soma.
Andiko linasema hivi, na kama vile Musa
Ndiyo. Na usikilize vizuri, kama vile Musa
alivyomuinua yule nyoka jangwani,
alivyomwinua yule nyoka jangwani,
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, Ili kila mtu aaminie
soma, Ili kila mtu atakayeamini kwa kifo cha Yesu
awe na uzima wa milele katika yeye.
Kwa hivyo ukiamini kwa kifo cha Yesu msalabani utakuwa na uzima wa milele katika yeye. Lakini leo hii mashehe wanakuja wanakataa. 16:25 Qur'ani mwalimu. Wanakuja wanafundisha maskini Waislamu, msiamini msalaba.
16
Oh, sijui ilikuwa nakaa. Usikilize maandiko vizuri. Soma.
inasema hivi, wanapoteza watu hivi
Ndiyo. Kama vile shekhe alikuwa anapoteza watu hivi. Wanapoteza watu hivi. Kumbe Qur'ani iliwaona kitambo. Wanapoteza watu hivi ili
ili wabebe mizigo ya madhambi yao kamili siku ya Kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kuwa na ilmu.
Soma. Ndiyo.
Hao wanaowapoteza, sikilizeni,
Msikilize vizuri Waislamu, mko hapa. Shekhe wangu usikilize vizuri.
ni mibaya mno hiyo mizigo wanayoibeba.
Ni mibaya muno. Ni vibaya sana kubeba mizigo yako. Mizigo yako mletee Bwana Yesu Kristo, atakutegemeza. Lakini ukipambana nayo tuko koroko koro, siku ya kiyama ni motoni. Na si kuota moto, kuungua kuwe makaa kabisa uishe. Kwa hivyo mizigo yako unamletea Bwana Yesu Kristo. 20:100 Qur'ani mwalimu.
20 aya yake ni 100.
100.
Inasema hivi,
Ndiyo.
watakaojitenga nayo basi kwa yakini watabeba siku ya Kiyama mizigo ya madhambi, wakakae humo adhabuni milele.
Ndiyo. Soma.
Na ni vibaya vilivyoje
Na ni vibaya vilioje kwa mtu siku ya kiyama.
kwa mtu siku ya Kiyama
Kila siku Waislamu naambia, oh, utabeba mzigo wako, sijui utafanya nini. Ni vibaya kwa mtu siku ya kiyama.
kubeba mizigo hiyo.
Yaani ni vibaya sana Muislamu kubeba mizigo hiyo. Mpatie Yesu, atakusaidia hiyo mizigo. Ukisema upambane nayo utachoka, utaumia baadaye. Mwalimu wangu, Yesu akasema alitabiriwa mpaka kwa manabii.
Nipo
Wacha tuingie katika nabii mmoja aliyetabiri kifo cha Bwana Yesu Kristo. Isaya 53, soma mstari wa 12, inasema namna gani?
kitabu ni cha Isaya 53:12.
12. Soma.
Inasema hivi mwalimu wangu, kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na wakosao.
Kwa hiyo sawa. Alimwaga damu yake. Sawa. Na ushike point hiyo, huyu ambaye anatabiriwa na Isaya akahesabiwa pamoja na wakosao. Si imesema mwalimu?
Ndivyo hivyo.
Sasa inatimia wapi? 19:19 kitabu cha Yohana. Alisoma akaepa akaenda kwingine.
Akamwambia tuachie hapa kidogo.
Alisoma akajijibu hapo. 19 anza 18.
19:18 Yohana inasema hivi mwalimu wangu, wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu na Yesu na Yesu katikati.
Soma. Wakamsulubisha huko. Mmoja huku na mmoja huku. Ati nani? Ati nani? Wapi? Kwa hivyo hiyo ni andiko limetimia, lililonenwa na manabii, limetimia kwa Yesu, yuko msalaba wa katikati. Je, jambo hili Qur'ani nakubali? Chukua Qur'ani ukurasa wa 187 hii hapa juu.
187.
Yaani nimekuambia leo Qur'ani itakuthibitishia.
Inasema hivi,
Ukurasa wa 187 soma.
miili ya watu
Usikilize, hiyo ni Qur'ani inasomwa. Miili ya watu.
waliopigiliwa msalabani siku ile,
Miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku hiyo.
Yesu, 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 Yesu akiwa mmoja wao.
Ati nani? Ati nani? Ati nani? Ni kitabu gani kinasema?
Qur'ani.
Inua juu wakione. Utaanza kusikia oh, wameandika chao. Hiyo ni kitabu yenu. Yesu yuko msalabani. Labda ukatae. Mwalimu wangu, Yesu akasema mpaka Zaburi imetabiri mambo yake.
Nipo.
22:18 kitabu cha Zaburi, soma.
Kitabu ni cha Zaburi.
Sawa.
Inasema hivi 22:18. Naye
Yaani ukisikia ujumbe huu Muislamu na utoke hapa kama bado wewe ni Abdalla, utakuwa ni wakurumiwa sana. Soma mwalimu.
inasema hivi, wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
Wanagawanya nguo zangu. Sasa wewe jiulize, ni katika kitabu gani chochote tumeona mavazi ya Daudi yakigawanywa kati ya watu na wanapigia kura juu yake? Ni kitabu gani? Unaona hakuna kitabu duniani kama hicho mwalimu. Lakini huu ni utabiri ambao ulikuwa unamlenga Yesu. Wapi? Mathayo 27:35, soma mwalimu.
Walipokwisha kumsulubisha
Usikilize vizuri. Sio Daudi anasulubishwa, Walipokwisha kumsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakapiga kura.
waligawa mavazi yake, wakapiga kura, ili litimie neno
Usikilize vizuri, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu, alafu wakafanya nini?
lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Kwa hivyo andiko linakuja kutimia kwa Bwana Yesu Kristo. Wewe unaposema Yesu hakusulubiwa, utakuwa ni wa kuhurumiwa. Andiko linasema, mwalimu huyu alikuja akasoma andiko na akaliweka kwa njia ambayo haistahili mwalimu wangu. Alisoma 3:55. Inasema hivi, kala lahu ya Isa inni mutawafika wa rafiuka ilayya. Kwa hivyo kitu ambacho kinatangulia mwalimu, inni mutawafika wa rafiuka ilayya, kwanza nitakufisha.
Nipo.
Chukua Baruani 3:55. Mtu anaweza sema labda nimenukuu vibaya.
3.
Hii ni mutawafika ndio inatangulia, kisha warafiuka ilayya, baadaye baada ya kifo nitakunyanyua kwangu. Na kila Muislamu yuko hapa anatambua kwamba Yesu yuko mbinguni. Sasa swali ni moja, alipaa mbinguni baada ya nini?
Inasema hivi, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha
Soma. Ndiyo. Ewe Yesu, mimi nitakufisha kwanza.
na nitakunyanyua kwangu
Jambo la pili nitakunyanyua kwangu. Si ndivyo ilivyo mwalimu?
kabisa.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni Yesu afe, la pili anyanyuliwe kwa Mwenyezi Mungu. Waislamu wote Qur'ani 4:158 wanakubaliana kwamba Yesu yuko mbinguni. Lakini je, alienda mbinguni baada ya kifo chake ama kabla ya kifo chake? Mkija hapa mtatueleza. Lakini mimi chukua Qur'ani ukurasa wa 109 mwalimu. Ile ulikuwa umesoma hii. Ukurasa wa 109. Mimi naweka mambo wazi tu, alafu nikae chini nisubiri mwalimu atakaye kuja.
Inasema hivi kuwa
Usikilize, hiyo ni Qur'ani inasomwa.
Nabii Isa
Kuwa Nabii Isa amekufa
amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Kwa hivyo Yesu kufa ni jambo la hakika lisilo na nini?
Na kinyume.
Kwa mujibu wa kitabu gani hicho?
Qur'ani.
Ukija ukuja upinge Qur'ani. Usije ukasema Kasina alisema, sema Qur'ani ilisema na Qur'ani ilidanganya. Ndio tutakuelewa. Lakini ukisema Kasina alidanganya, watu watakucheka sana. Sema Qur'ani imedanganya. Mwalimu wangu, tunazidi vizuri sana.
Nipo.
Wacha tumuulize Bwana Yesu. Maana maandiko yanasema atakufa, atasulubiwa, afe, kisha azikwe. Si ni kweli mwalimu?
Ndivyo hivyo.
Swali ni moja. Alipooka msalabani, je, alikufa? Yohana 19:33, soma.
Kitabu ni cha Yohana.
19:33.
Inasema hivi aya yake ya 33. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Lakini walipomjia Yesu Kwa hivyo hilo ni andiko limepatikana, Yesu amefanya nini?
Amekufa.
Sasa kama alikufa, alipelekwa wapi? 41 hapo hapo tu mwalimu.
41 inasema hivi, na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yoyote ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo. Soma.
Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu,
Sawa. Wakamweka Yesu, maana lile kaburi.
maana lile kaburi lilikuwa karibu.
Sasa wewe ujiulize kwa akili ya kawaida, mtu upelekwa kaburini akiwa hai ama kama amekufa? Hiyo ndio swali unafaa kujiuliza. Maana tumeona amezikwa mwalimu, na Yesu atafufuka. Je, ni kweli Yesu alifufuka? 28:5 kitabu cha Mathayo.
Injili ya Mathayo
Hiyo ndio mada iko viwanjani siku ya leo, kifo cha Yesu msalabani.
inasema hivi, malaika kajibu akamwambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Huyu ni malaika anasema, ninajua mnatafuta Yesu aliyesulubiwa. Sasa wewe jiulize, malaika anaweza akakosea? Malaika anaweza akadanganya? Teremuka mwalimu.
Hayupo hapa,
Malaika anasema Yesu hayuko hapa, kwani kama Kwa hivyo Yesu inaonekana amekuja akafanya nini?
kwani amefufuka alivyosema.
Amefufuka. Sawa mwalimu?
Ndivyo hivyo.
Wacha tumuulize akiwa mbinguni, je, Yesu uliwahi kufa na uko hai milele na milele? 1:17 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Injili inasema hivi, nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Ndiyo. Akisema nini? Na soma. Yesu anasema na aliye hai.
Nami nalikuwa nimekufa,
Nami Yesu nami nalikuwa nimekufa,
na
Nataka vitu kama hivyo hapa. Oh, ndio muda. Haya mwenyekiti.
Nimekupa 16 kama nilivyompa Sheikh na sekunde kadhaa. Nafikiri kusema kweli mambo yanakwenda vizuri, maana mwalimu pia wa Kikristo amefundisha vizuri sawasawa na imani na Biblia ilivyo, na kanukuu ndani ya Qur'ani vile vile. Sasa bila kupoteza muda, maana najua tutakuwa na maswali na mkutano mzuri. Mashehe wametoka msikitini wanang'ara, kanzu za kutoka Saudia zapendeza zile. Naona Shekhe Mkwamfega bakora sunna, maana wote walikuwa Yesu alikuwa na rafiki yangu sana huyo Shekhe. Tafadhali dakika 10, nafikiri 10 sio? Dakika 10 sio? Basi wacha Shekhe Ramadhan achukue dakika 10 basi atuthibitishie anasemaje. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza mimi nahuzunika na nasikitikia ndugu zetu kwa kuwa leo wameamua kuua Mungu wao. Wao wabaki wanapiga githeri, Mungu amempeleka kaburini. Bila shaka huu ni msiba mkubwa, lakini kwa mujibu wa Qur'ani, kama ni Nabii Isa mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye tunazungumzia, Qur'ani mwalimu ameshafundisha, kwa sababu imesema hajasulubiwa. Hawa mada imesimama kwa msalaba, alafu tusio wasahaulivu sana. Kama tunaongea kifo ni kifo, kama ni msalaba tujue ni msalaba. Kama ni msalaba, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema katika Qur'ani 457, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaisha mtu mwingine wakamdhani kuwa ni Nabii Isa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kweli kabisa, Mithali 11:8, Mwenyezi Mungu huokoa mtu wake anakutoa katika dhiki. Alafu hapa Qur'an nasema walibabaisha mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Huyu sio Yesu ambaye ni mtoto wa Mariamu.
Mithali 11:8 inasema, Mithali 11:8, mwenye haki huokolewa katika dhiki,
11:8. Mwenye haki huokolewa katika dhiki,
na mtu mwovu anaingia badala yake.
naye mtu muovu kama wale wauaji. Sasa hao ndo waovu, huingia badala ya mtu mwenye nini? Mwenye haki. Zakaria 9:9. Je, Yesu alikuwa na haki? Lazima tuchunguze chunguze, au maandiko yatakuwa yanajigonga yenyewe.
Zakaria
Zakaria 9:9. Kama Mwenyezi Mungu humwokoa mwenye haki na muovu anaingia badala yake, basi ndo hapo ukasikia walaki shubiha lahum.
9:9 inasema,
Ndio.
furahi sana ewe binti Sayuni, piga kelele ewe binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, mwenye haki, naye ana wokovu.
Naam. Ndio. Ni mwenye nini tena? Unaona sasa. Lakini sasa Yesu mwenyewe alijua watamuua watu, wanatafuta kumuua. Na ndio maana akasema katika 8:40 Yohana, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Alijua vizuri sana hawa watu wanatafuta kumuua. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, rudia tena 3:55 ili nichunguze maandiko yake, nimeandika machache hapa. Alikuwa anapitia pitia, anaboronga boronga, eti Allah anaingia katikati ya moyo wa mtu mara anakufa. Yaani badala aende kwa huyu mtu ambaye anakufa anarudi kwa Allah. Mungu atakufaje wewe ndugu yangu? Lakini Mungu anaweza kufa. Na 5.
3:55 Qur'ani inasema, Mola wetu
Ndio. Ya, 3:55 Qur'an.
55, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako,
Wewe Yesu. Alafu ajabu hapa leo wanakubali Isa ni Yesu. Mbele ya safari watakataa. Pia hichi kitabu watasema sio cha Mungu, lakini kwa ajili ya kuthibitisha mambo yao watatetewa na Qur'ani. Endelea.
muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu nikutakase.
Hawatafanyaje? Ndio, nitakuleta kwangu. Sasa huyu alipokuja hapa akasema, maana siku hizo wanajifunza Kiarabu. Yaani ukitaka kujua mtume wa kufuata dunia hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wanajifunza lugha yake. Lakini muulize hapa atunge sentensi moja kwa lugha ya Yesu. Hawezi.
Kiama kitasimama.
Kitasimama kweli. Kwa hivyo sasa hapa Mwenyezi Mungu anamwokoa mtume wake, Hawa wanasema eti Mungu alisema ini mutawafika wa rafiuka ilayya, ini ati tawafa hapa Yesu kauawa. Hebu kwanza Qur'ani inamaanisha nini katika 6:60 Qur'ani haraka haraka?
6:60 Qur'ani inasema, 6:60 Qur'ani inasema, naye ndiye atakayekufisheni,
Ndio. Msomee. Naye ndiye ufanyaje?
anayekufisheni
Ndiye anayekufisheni Mwenyezi Mungu, wa huwa alladhi yatawafakum bilaili, na yeye Mwenyezi Mungu hukufisheni wakati wa nini?
wakati wa usingizi, wakati wa usiku, na anayefahamu mnayatenda wakati wa mchana.
Ndiyo. Ndiyo. Kisha
Kisha yeye hukufufueni humo mchana.
Unaona sasa? Kisha yeye Mwenyezi Mungu anafufua asubuhi. Ukiamka hata Muislamu dua anaomba afadhali alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma matana, kwamba sifa zote njema anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kunifufua baada ya kuwa amenifisha. Kwa hivyo hawa watu hawajaelewa maana ya kifo hapo, lakini yule aliyekufa labda ni huyu katika Matendo ya Mitume 13:6, labda ni huyu.
Matendo ya Mitume
Maana Yesu ni wengi. Sasa sijui labda ni huyu, lakini hebu soma mstari wa 6.
13 mstari wa 6.
Naam.
5.
13:6 inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake
Ndiyo. Ndiyo. Nani?
Yesu.
Yesu. Sasa huyu labda ndiye huyu wa Kristo walimuua. Maana Wakristo nanyi mnapenda sana mambo ya kuuaua. Lakini sasa mwalimu wangu, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 21:22, maandiko yanasema kwamba aliyetungikwa ama aliangikwa juu ya mti amelaaniwa na Mungu. Nisomee Wagalatia 3:13 usikie maneno sasa.
Galatia 3:13 inasema, kitabu cha Galatia 3:13.
Ndio.
Kidogo mwalimu. 3:13 Galatia.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Kwa maana Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, maana alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndio. Kwa ajili yetu. Kwa hivyo huyu ana laana, yani amefanywa laana. Atakuja kuambia ukifanywa ufanyiki. Wakati wao maandiko ikisema alikuja wakafanyika wana wa Mungu, hii kufanyika kwao iko sawa. Yaani mkuki kwa nguruwe,
Kwa binadamu uchungu.
Mchungu. Unaona sasa? Kwa hivyo wanasema Kristo alifanyika laana kwa ajili yao. Sasa hawa wenye laana kwanza Mwenyezi Mungu amewaandalia wapi? Nisomee 25:41, kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo
Wenye laana, Yesu amefanya laana. Hebu tuangalie kweli kama Yesu kweli ni mtume wa Mungu.
ngapi?
25:41.
25:41 Mathayo inasema
Naam.
21:45 Mathayo inasema,
25:41.
kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, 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 mwende katika moto wa milele.
Nini? Ndiyo. Ndiyo. Kama Yesu kweli ataenda motoni. Sasa huyu akasema, nyinyi wacheni kuchoka, afadhali mpatieni Yesu mzigo yenu awabebee. Sasa Yesu kweli anaweza akabeba mzigo. Nisomee Yohana 4:6. 4:6 Yohana.
Yohana 6:4
Hii ni dhulma, mtoto wa wenyewe mnataka kumbebesha mizigo, nyinyi mwende starehe.
Yohana
4:6.
6:4 6, 4:6 Yohana inasema hivi, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Basi Yesu kwa sababu amechoka,
Amefanyaje? Hapa hana mzigo rafiki yangu. Amechoka, akafanyaje?
kwa sababu amechoka
Ndio.
kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani.
Akaketi hivi hivi kisimani. Ukisikia hivi hivi labda akakaa hivi, yani pale amekaa kisimani, amechoka. Wakristo amembebesha mizigo, Yesu amechoka mpaka anaomba yule mwanamke maji. Wakaanza pale, unajua mimi huwa nakuona sana na najua hata huko nyumbani mambo sio mazuri. Unaona? Sasa huyu ndio Yesu anataka kumbebesha, lakini Yesu aliomba Mwenyezi Mungu 29:39 Mathayo.
Mathayo
Hata 7:7 tunaanza. Piga kwa kichwa. Ombeni.
Ombeni nanyi mtapewa.
Haya, twende sasa 26:39 Mathayo.
Mathayo. Ombeni nanyi mtapewa. 29 39
39. 26:39.
39 nimeiona.
Inasemaje?
Inasema hivi, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi,
Ndio. Nini? Ndio. Hiki kikombe, tulia hapo mwalimu wangu, anasema ni kikombe cha mauti. Yesu ameomba aokolewe. Ukisoma katika Waebrania 5:7 inasema yeye Yesu wakati wa mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti kwa dua, kuomba na kulia pamoja na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alikuwa ni mcha Mungu.
kwa sababu alikuwa mcha Mungu.
Vipi dakika hapo, maana naona unafinya finya.
Una sekunde moja
Niendelee kuwatengeneza.
na zimeisha.
Haya.
Asante sana mwalimu Ramadhani pamoja na ustadhi pale alikuwa anamsomea. Nafikiri tunakwenda vizuri na mkutano mzuri, watu wametulia wanasikiliza kifo cha Yesu Kristo. Kwa Wakristo, Yesu alikufa before kwenda mbinguni. Waislamu Na mimi binafsi nimesikia baadhi ya Wakristo baadhi wanasema Isa si Yesu, lakini si mimi wala sio Kasina. Kwa hivyo hao ni hawa. Sasa ukisema Isa si Yesu, hakikisha usema Yesu basi mwendo wazimu huyu. Mwalimu, dakika 10 za kwako.
Asante sana mwenyekiti, na kwa rafiki yangu, maana si ndugu yangu, ni rafiki yangu tu, ana ndugu yake na hao ni ndugu zako na wale wengine. Nataka nianzie pale alimalizia mwalimu, akasema Yesu anaomba aepushwe na kikombe. Ina maana kwamba aliomba na akaepushiwa kikombe. Hapana, Biblia isomo hivyo. Yohana 18:11. Wewe rudi kanisani bwana, huko unapotea, rudi kanisani.
18:11. Inasema hivi
Alafu twende carpet kidogo, maana kuna magugu amepanda hapa, inapaswa yaangaliwe vizuri.
10 na ngapi?
18:11 Yohana.
Inasema hivi, basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako alani mwake.
Ndiyo. Ehe. Sawa.
Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe?
Je. Kwa hivyo kwa maneno ya Yesu, Yesu alipatiwa nini?
Kikombe.
Kikombe. Huyu anasema hakupatiwa. Unaona huyu ni wa kushangawa sana mwalimu wangu. Ya pili akakuja akasema hivi, eti Wakristo wanapenda kuuaua sana. Nikamsikia nikasikitika sana. Maana umetoa andiko gani Wakristo wanapenda kuuaua? Hakuna andiko umetoa, lakini mimi nakutolea andiko Waislamu wanapenda kuua. 9:111 Qur'ani. 111.
9:111.
Yaani mahali utaenda tutaenda hapo.
Inasema hivi 9:111.
Tulienda na mzee taratibu, maana mzee alikuja vizuri. Wewe ukakuja ukapanda magugu. Sasa naenda na wewe kiujana ujana, soma.
Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao.
Wakristo.
Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao,
Ndio. Kwa hivyo wanaozungumziwa ni kina nani? Waislamu.
Waislamu na mali zao, wote nafsi zao na mali zao katika kupigania dini, ili na yeye awape pepo.
Endelea. Ndio. Sawa.
Wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu,
Wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanaua.
wanaua na wanauawa.
Tunaona hiyo yote, kumbe ni Waislamu, sio Wakristo. Wanaua, wanauawa. Sijui ndio hiyo ile ingine. Kumbe ni hao, sio Wakristo, ni Waislamu. Wewe ukija kuja na andiko Wakristo wanapenda kuua, kuja nalo hapo. Mimi nimekupatia, na ukikuja sasa nitakupatia zaidi ya 5 yako yamejaa huko. Alafu akasema mwalimu amesoma Mathayo 25:41.
Nipo
Hebu soma.
kitabu ni cha Mathayo.
25:41.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Kwa mfumo huu naona msikiti ule wa pale ukibadilishwa hivi karibuni ukiwa kanisa, na tunafuta hiyo la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, tunaandika hapo la ilaha illa Yasuu wa Bulus rasuli.
Inasema hivi
Yaani hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Yesu na Paulo ni mtume wake.
Yesu na Paulo.
Hiyo ndio shahada ya kweli. Soma.
Inasema hivi, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa wa kushoto, mwende katika moto wa milele
Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. Kwa hivyo wako upande wa gani? Endelea. Wote ambao wako upande wa kushoto wataenda katika moto wa milele. Endelea.
aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Aliyowekewa tayari Ibilisi. Kwa hivyo huo moto wa milele umewekewa Ibilisi na malaika zake, na wale ambao watakuwa upande wa kushoto wataungana katika mkorando wa kwenda wapi?
Na malaika zake.
Jehanamu. Sasa swali ni hili, wale ambao wako katika mkono wa kushoto kina nani? Walimu wangu umefika Mayunga, ukurasa wa 533.
533.
Walioko upande wa kushoto ni kina nani?
Acha nikamate mwalimu. 533.
Inasema namna gani?
Inasema hivi,
Walioko upande wa kushoto wanaenda motoni, tuwapeleke huko saa hii.
anasema Mtume SAW, wataletwa watu katika umma wangu
Ehe. Wataleta watu katika umma wangu.
siku ya Kiyama, na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni
Kupelekwa wapi? Wapi? Kwa hivyo wale wanaenda motoni wa umma gani?
wa Muhammad.
Hawa wote wako hapa. 1971 Qur'ani.
1971.
Hao wote motoni jehanamu, khalidina fia abadan. Soma.
Inasema hivi 1971 inasema, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kufikia hiyo jehannam.
Ndio. Ehe. Sawa. Wala ukisikia yeyote katika nyinyi usitafute isili, ni hawa tuko nao hapa hapa. Sitaki kupoint yeyote, lakini hawa tuko nao hapa wote wanaenda jehanamu. Maliza.
Inaendelea kusema hivi, ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ni wajibu wa Mola wako. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ashapiga muhuri certificate za Waislamu wote motoni, wote jehanamu. Kama hutaki kwenda huko, njoo kwa Yesu Kristo. Ndio hivyo ilivyo. Mwalimu wangu.
Nipo
Alafu huyu jamaa ni mjanja sana. Unajua Uislamu umejenga katika njia za uongo, sijui na propaganda tu nyingi. Akachukua andiko la 13, akasoma 13:6, kitabu cha Matendo ya Mitume. Hebu soma usikie.
Matendo ya Mitume 13:6.
Unaona amechukua simu ana update Facebook.
Jana akasema si mtume, leo anamsoma.
Tano. Soma.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Ndio. Wakaona mtu mmoja mchawi. Huyo mtu ni mchawi, tena ni nabii wa uongo.
nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Jina lake Bar-Yesu.
Mtu,
Akachukua akasema, huenda huyu ndio Yesu aliyesulubiwa msalabani. Huyu ni wa kuhurumiwa huyu kijana. Lakini si makosa yako bwana, yule aliyekusilimisha ndiye alikufanyia makosa. Maana yule Yesu ambaye amesulubiwa msalabani ni yupi? 15:31 kitabu cha Marko mwalimu.
kitabu ni cha Marko 15:31
Unaona kwa njia nyingine amekubali Yesu amesulubiwa, lakini sasa ako na shida, ni Kristo ama ni yule mchawi? Hiyo ndio shida yake ilipo. Soma.
inasema hivi, kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Ndio. Sawa. Aliponya wengine. Soma.
Kristo, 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 mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani.
Ati nani? Ati nani? Ndio. Wapi? Kwa hivyo aliyekuwa msalabani si mchawi, anaitwa Yesu Kristo.
Kristo.
Hiyo uandike vizuri, usirudi tena kufundisha hapa ama kwenye madrasa ama sehemu nyingine. Hiyo ndio nashangaa huwa mnapigwa vikoto kwa kufundishwa hivyo. Huko tokeni. Mwalimu wangu akashangaa sana.
Nipo
Hebu nisomee Qur'ani, maana alianza nayo 4:157. Qur'ani.
457 inasema hivi mwalimu wangu, na kwa yakini, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhani Nabii Isa.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Hali ya wako muua. Soma. Soma. Endelea.
Na kwa hakika wale
Na usikilize vizuri andiko la Qur'ani. Kwa hakika wale
walioitilafiana katika hakika hiyo
waliohitilafiana katika hakika hiyo.
ya kumuua Nabii Isa.
Nani? Kwa hivyo kulingana na Qur'ani, kufa kwa Yesu Kristo ni nini? Ni hakika. Rudia tena Qur'ani ukurasa wa 109. Kufa kwa Yesu Kristo ni hakika. Lakini utasikia anasema wama kataluhu wama salabu. Unajua kuna wengine huwa mnasoma tu kwa kukariri.
Ndio kuonekana wewe ni hafidh Qur'an, lakini hujui inamaanisha kitu gani. Soma mwalimu.
Inasema hivi 109, kuwa Nabii Isa amekufa
Hiyo ni Qur'ani. Kuwa Nabii Isa amekufa,
ni jambo la hakika kabisa
kumbe ni jambo la hakika kabisa.
lisilo na kinyume.
Lakini leo Waislamu wanakataa, wanapinga mpaka Qur'ani. Sasa unajua ukipinga mpaka Qur'ani itakuwa ni hatari sana. 22:72 Qur'ani.
22:72. Acha nikamate mwalimu.
Alafu akaweka kiraka hapa ati Allah anapoingia kati ya mtu na moyo wake ni huyo mtu anakufa. Kuja na andiko huyo mtu anakufa hapa leo tuone.
72 inasema hivi, wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi
Tani B. Wanapoambiwa Mungu amesema hivi au mtume amesema hivi,
au mtume amesema hivi, basi wacheni hayo mlionayo,
Waislamu mnashauriwa nyinyi, unajua nyinyi mko innocent, hawa ndio wako na hatari. Nyinyi wote mmekaa hapa mko innocent. Ndio maana Qur'ani inawaambia waacheni hayo mliokuta nao akina nani?
mliokuta nao wazee wenu au masharifu wenu au mashehe wenu au
Mliokuta nao wazee wenu au masharifu wenu au mashehe wenu, achana neni nayo. Fuateni ile kauli ambayo Mwenyezi Mungu ameweka. Kauli ya Mwenyezi Mungu ni gani? Inni mutawafika warafiuka ilayya. Hiyo ndio kauli ya Mwenyezi Mungu. Ya kusema hakufa ni ya kwako mwalimu wangu.
nipo.
Mufasiruna mkubwa sana anaitwa Ibn Abbas, ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kitu gani? Soma mwalimu.
Anasema hivi, mtawafika nitakufisha.
Ndio mutawafika. Kwa hivyo mutawafika nitakufi. Huyo ni ndugu yake Muhammad. Huyu si ndugu yake Muhammad. Hata huyu, hata Waislamu wako hapa. Huyu ni ndugu yake Muhammad, anasema mutawafika nitakufisha. Soma.
Ibn Abbas ndugu ya Mtume SAW na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa
Ndio. Alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa.
ametafsiri mtawafika
Ametafsiri mutawafika
kuwa yaani nitakufisha.
kwa mimituka, yani nitakufisha. Kwa hivyo mutawafika nitakufisha. Piga kwenye hapo chini tena.
Neno hili
Neno hili mutawafika,
halina maana nyingine
hiyo ni Qur'ani inasema, sio Biblia. Halina maana nyingine isipokuwa maana ya kuchukua roho.
isipokuwa maana ya kuchukua roho au kufisha.
Kwa hivyo hiyo ndio imebaki elimu ya Kiislamu. Yesu amekufa, Qur'ani inasema, vitabu vinasema, ila walimu wa Kiislamu wanakataa. Wanapokataa mwalimu, kuna kitabu kinaitwa Mwito kwa Mfalme wa Uislamu, ukurasa wa 14. Ndio muda mwenyekiti.
Asante Mwalimu Stephen Kasina kwa kuweka fundisho upande wa Kikristo, na tunakwenda vizuri. Sahihi inaniambia ni saa 12 dakika 11. Nafikiri tunaweza tukawa na maswali mawili ama moja, yaani moja moja kabla ya salatul magharibi. Kwa sababu lakini wakati mwingine nakubalika kuweza kuswali magharibi kuchelewesha kama siku moja. Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi swali magharibi pamoja na isha katika Handak, vita vya Handak. Shekhe upo? Ali kidogo vita vya Handak alikuwa na shughuli muhimu pale. Wale Makuraishi walikuwa wameleta kizaza, kaambia maswahaba tu magharibi na isha pamoja. Kwa hivyo leo tunafanya magharibi na isha, maana Qur'an anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sheikh, hata soda hunipe na kusomea aya bwana nzuri hivyo. Asante sana. Nafikiri tunakwenda vizuri, mafundisho mazuri, na mimi nawahusia Waislamu kuweka mkutano. Je, Sheikh Ramadhani imamu wangu, namuona imamu yuko pale ameletea maji, nashukuru sana. Hii mikutano inatakikana tukiweka, mnaweka, tunaitana. By the way, utasaidia serikali pakubwa. Sisi hapa tugharimie mapesa nyingi sana. Wewe angalia kule Tononoka. Kesho watu wote mikutano ya Mungu hawatu haya. Kesho ndio aya za Qur'ani zitasoma sivyo, za Biblia zisome sivyo, kwa sababu tu BBI. Na mimi naisupport tu, siipingi. Lakini kwa siasa kusoma aya za Mungu vibaya, nataka nikwambie ni dhambi. Awe ni Muislamu awe ni Mkristo. Usishangilie wakati Qur'ani nasoma vibaya eti kwa sababu kuna siasa, eti kwa sababu ni governor. Wewe na huyo man tashabbaka biqaumi fahu. Sasa mama anasema hii, mbona najua nimemkubali Yesu, sasa naona raha kusoma. Ramadhani unajifanya usikii. Swali linatoka upande wa Kikristo. Naomba tafadhali mnihurumie au watoto wasi. Naomba watoto wa, maana hapa kuna magari yanapita pita, tafadhali hapa waje upande huu.
Si vizuri ya watoke kabisa, maana anaweza akatoka mtu ampitia kwa mama Pima mtamuokota. Kwa hivyo jameni, Waislamu wamemaliza na Wakristo wamemaliza. Mada ni msalaba. Waislamu wametoa hoja Yesu hakufa, ila wanasema yuko mbinguni. Kwa hivyo kwa hilo la mbinguni hakuna swali, tunalikubali sote. Lakini sisi tunasema alikufa na akapaa kwenda wapi? Mbinguni, vile mwalimu wetu katufundisha. Sasa swali linatoka upande wa Kikristo, na hii ni mada ambayo haihitaji mambo ya kwenda sijui kusomea sijui degree, diploma, whatever. Njoo kaulize swali kwa sababu ni msalaba. Nani Mkristo mwenye swali? Kuna Mkristo mwenye swali? Maana mimi macho yangu ni mawili, sione upande huu na upande huu. Nasubiri tu. Maana mimi najua ningekuwa ni cha Waislamu ningekuwa shafika. Kwa hivyo Wakristo hapa ni wengi, mkutano ni wenu, mmewaalika marafiki zenu wa Kiislamu, na kusema kweli wamekuja kwa furaha. Wamekuja kwa furaha. Tena mimi nashangaa bwana. Umma Muhammad unazaa. Nazaa vizuri. Mamu. Jamani, kuna Mkristo mwenye swali tafadhali? Na kuna DVD zinatembezwa kama mada ya leo, mada zote tumejadili kwa shilingi 100. Jichukulie, maana karibu tunaondoka, utazipata kwa haraka. Chukua DVD, chukua vitabu, uende ukajisomee mwenyewe uone yaliyomo ndani. Nani Mkristo mwenye swali? Ama walimu waulizane, maana sijui. Tusipoteze muda mwalimu. Itabidi usimame uulize swali kwa dakika 2, sio?
Asante sana. Mimi hata sihitaji dakika mbili mwalimu wangu. Naenda tu direct kwa sababu ya muda. Mimi nataka kuuliza tu Waislamu, je, kunalo andiko lolote ndani ya Biblia linalosema Yesu amekufa? Narudia, andiko lolote lipo ndani ya Biblia linalosema Yesu amekufa? Ndio nataka nijue ni ndio ama la, mwenyekiti.
Asante sana walimu, hakika upande wa Kiislamu wamelisikiliza kwa makini na limeeleweka. Kwa hivyo sijui wanajadili kidogo kwanza, ama Ramadhani anakuja moja kwa moja. Nilikuwa nafikiri pia yani kupishana, usome kidogo kama vile Sheikh amsomea sana. Dakika ngapi walimu wangu? Dakika 5 basi.
Haya, ndugu yetu ameuliza swali eti kama katika Biblia kuna andiko linasema Yesu amekufa. Nafikiri hawa wamehama kwenye mada pole pole, baada ya kuona mada ya msalaba imekufa kifo cha mende. Sijui kama mnanielewa. Maana hapa tulikuja mada ni msalaba. Je, Yesu alisulubiwa? Sasa kufa, sikiliza huyu. Wakorintho wa kwanza nisomee 15:31. Kama ni kufa, mbona watu wanakufa? Hata mimi kila siku nafa. Lakini msalabani uongo. Soma hiyo kwanza.
Wakorintho wa kwanza
15:31.
35
15:31.
15:31 inasema
Yaani mpaka kuku leo wametulia vizuri. Ndio maana wali nani Petro wakati ya mada kama hii. Najua alimkana Yesu eti mara tatu. Sasa sikiliza hapa.
inasema ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu.
Shehe unasoma wapi?
Wakorintho wa kwanza 15:31.
Soma.
Nisikilize vizuri ninavyoisoma. 31. Naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Bwana wetu, ninakufa kila siku,
Unaona sasa imebadilika. Juu yenu. Paulo anakufa, hawa wanatetea kifo ya Yesu mara ngapi?
kila siku mara moja tu.
Paulo ni hatari zaidi. Kwa hivyo mambo ya kufa, maandiko katika Biblia yako mengi, Yesu kafa, Yesu kasulubiwa, lakini ni ya uongo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta Qur'ani, kwa sababu anasema kwa kauli yao hawa wanasema walimuua Isa. Sasa ndio maana Qur'ani ikaja kujibu, kwa kuwa maneno hayo yamo. Ukitaka nitakupa maandiko mengi kama ulikuwa hujaona, lakini yote ni ya uongo. Ndio maana Qur'ani imekuja. Ingekuwa ni ya kweli, Qur'ani ingeonekana ya uongo, lakini Qur'ani imekuja kujibu madai yenu nyinyi. Sikiliza hii ingine hapa, Luka 15:32. Alafu akaja kutoa Uislamu anaua. We, nitakusalimia, subiri hapo.
Luka
15:32.
Luka 15:32 inasema 15:32,
Nini? Ndio.
tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea ameonekana.
Ndio. Kwa nini? Kisha ndio akafanyaje? Kumbe kupotea ni kufa, ukionekana umefufuka. Kumbe Yesu kupotea na kuonekana pia ni kufa na kufufuka. Swali ni je, msalabani nani huyu alienda msalabani? Unajua kwa nini nasema ni uongo mwalimu wangu? Hebu nisomee Matendo ya Mitume 10:39. Sikilizeni kwa makini.
10:39 Matendo.
Matendo ya Mitume, Acts of Apostles.
Pole pole kitabu kitachanika hiki.
Tutakutafutia miwani.
39 inasema 39 hii hapa.
Soma.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye
Na wapi? Walimfanyaje baada ya kumuua?
walimuua wakamtundika mtini,
Kwa hivyo aliyepelekwa mtini tayari amefanywaje?
amekufa.
Funga hiyo, enda Mathayo sasa 27:45. Mambo ya kusema Yesu kafa msalabani uongo mtupu.
Mathayo
27:45.
27:45 inasema
Naam.
naye Paulo alikuwa na kazi yu hai. Twende
Soma, soma.
27
45 mwalimu.
inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na kiza juu ya nchi yote hata saa 9 na saa 10
Ndio. Ndio. Mwalimu.
na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, Eloi lama sabakitani.
Huyu Yesu sasa, Eloi lama sabakitani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Naam. Naam.
Sasa ndo Waislamu wakawa pia wanahoji, ikiwa huyu amepelekwa msalabani akiwa maiti, kwa hivyo maiti ilizungumza msalabani. Hilo ni swali na wacha wewe ndio uboronge, mimi nitarudi katika awamu nyingine.
Haya, asante sana. Umeona mimi maadilifu kwa sana.
Na mimi sinaangalia na
Asante. Swali limeulizwa na Mkristo kama ndani ya Biblia kunayo aya inasema Yesu alikufa, limejibiwa na upande wa Kiislamu Sheikh Ramadhani. Nampisha muulizaji Mwalimu Stephen Kasina dakika 5. Hebu tuambie kama umejibiwa pamoja na sisi.
Asante sana mwenyekiti. Na kweli mwalimu amejaribu kujibu kwa sababu amekubali kwamba maandiko yapo yamejaa kwamba Yesu amekufa, ila akaongeza sasa ni ya uongo. Kwa hivyo amekubali maandiko yanapatikana, Yesu amekufa. Sasa katika kujitetea kwake akaona hii nikisema kwamba ni ya kweli hapo Waislamu watahama msikitini, wacha niseme ni ya uongo. Hivyo ndio amesema ule mwalimu. Ubarikiwe sana kwa kukubali maandiko yapo. Hiyo ubarikiwe sana. Lakini sasa tatizo lake mwalimu ni ya kusema ni ya uongo. Sasa kama ni ya uongo, wewe unakuja kutumia tena vitabu Biblia ya nini? Ni ya uongo. Tunaona hapo utakuwa unadanganya watu. Alafu akasoma mwalimu 15:32 kitabu cha Luka.
Kitabu ni cha Luka 15:32
32. Na utasikia akikuja tena kuuliza ndani ya Biblia na amesema ni ya uongo. Sasa utamsikia, soma.
inasema hivi: tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana,
Tena ndio. Sawa. Alikuwa amepotea naye sasa akasema hata Yesu kupotea na kuonekana ndio alikuwa amekufa, alafu akafanya nini?
akafufuka.
Sasa wacha tuone Yesu akipotea. 19:18 kitabu cha Yohana. Yesu amepotea sasa hapo. Sikiliza Biblia.
Injili ya Yohana inasema hivi:
Nimekwambia wewe una shida. Yule aliyekupigisha shahada ndiye alikudanganya. Soma.
wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Wakamsulubisha huko. Alafu kisha wapi? Kwa hivyo Yesu amesulubiwa, lakini katika msalaba wa wapi?
Katikati.
Kwa mujibu wa yule bwana, hapo Yesu alikuwa amepotea kwa mujibu wake. Ya pili mwalimu, 33 hapo hapo, 19:33.
Nipo. Inasema hivi 33. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Lakini walipomjia Yesu na kuona kuwa amekwisha kufa.
hawakumvunja miguu.
Kwa hivyo hapa Yesu anaonekana ndio huyu msalabani. Wameona kwamba amekwisha kufa, lakini kwa mujibu wa mwalimu Ramadhani, mwalimu maskini wa Kiislamu, anasema hapo Yesu alikuwa ameenda missing in action. Bwana, Biblia isomu hivyo. Nilikwambia Biblia isomi na kofia, huwezi ukaelewa. Biblia ukisoma na kofia huwezi ukaelewa. Biblia unaalika Roho Mtakatifu anakuongoza, ndio unasoma Biblia unaelewa. Mwalimu wangu, 15:3 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Nipo. Wakorintho wa kwanza.
Mimi mwalimu ashanijibu ukasema maandiko yapo mengi.
Sasa tuna wasiwasi tu.
Mimi nimeridhika, maandiko yako mengi. Hiyo ingine ya uongo ni yako.
Inasema hivi, kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa
Ndio. Sawa? Ehe. Ya kuwa Kristo, usikize maandiko vizuri, ya kuwa Kristo alikufa, si alipotea. Ya kuwa Kristo alikufa.
kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa,
Ehe. Soma. Na ya kuwa Kristo alizikwa, na ya kuwa
na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
kama. Kwa hivyo ni maandiko yanayonena, sio wa Kristo, ni maandiko yanayonena Kristo alikufa, akazikwa na akafufuka kama alivyosema. Je, alikuwa amesema wapi? Qur'ani 19:33.
19:33 Qur'ani.
Alikuwa amesema wapi? Sikiliza hapo.
Inasema hivi mwalimu wangu, 19:33 inasema hivi, na amani iko juu yangu
Ehe. Soma. Ndio. Na amani, Yesu anasema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
kuwa hai. Kwa hivyo Yesu anatangaza waziwazi, amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Hayo maneno yamezungumzwa katika Biblia 16:21 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 16:21.
Walimu wa Kiislamu wangekuwa wanafundisha hivi, watu wangekuwa wameamini sana na wamebatizwa kwa wingi. Soma.
Inasema hivi, tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ehe. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Na kuuawa na siku ya tatu. Kwa hivyo Yesu ametangaza atakufa na siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka.
Atafufuka.
Waislamu wanakuja wanasema hakufa wala hatafufuka. Hiyo ni imani yenu. Lakini imani ya Biblia na imani ya Qur'ani, Yesu amekufa na akafufuka kama yanenavyo maandiko. Dhambi zako Bwana, mzigo wako wacha kubeba, wacha kukaa nao. 55:12 kitabu cha Zaburi. Wacha haya mwenyekiti.
Asante sana mwalimu upande wa Kikristo kwa kuweza kujibu swali ambalo umeuliuliza ili likieleweka. Naona mtumishi wa Mungu pale Obadia anasikiza kwa makini. Karibu sana ndugu yangu, asante sana. Sasa swali nadhani Wakristo wameuliza, sasa ni zamu ya Waislamu. Mada msalaba ama kifo cha Yesu Kristo aliye hai. Kwa hivyo kama uko mbali, hebu sikiza kwa makini sana. Basi karibuni ndugu zangu, dakika 2 kuuliza swali.
Asante sana. Tatizo lililopo, aya za Qur'ani zote zimeweka wazi nita amani itakuwa juu yangu siku niliyozaliwa, manake tayari, na siku nita. Kuna future tense na past tense. Qur'ani imeweka wazi kwamba kuna siku niliyozaliwa na nitakayokufa. Ugomvi ulioko kwenye Qur'ani ni kwamba Nabii Isa hajafa. Mungu anasema hawajamuua. Alafu wewe useme kwamba siku niliyozaliwa na siku nita. Vipi aseme nitakapokufa? Manake mwenyewe na Biblia inadai kwamba kauliwa. Swali langu ni moja tu, 24 42 44 Luka. Sikilizeni uongo huo, alafu mtusaidie hapa.
24:44.
Kitabu.
Natega hilo swali alafu nije nikunyambue baadaye vizuri.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia
Ndiyo. Yesu anasema haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia
nilipokuwa nikali pamoja nanyi,
nilipokuwa nikali pamoja nanyi.
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa
Subiri kidogo, ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati. Twende
na katika manabii na Zaburi.
na katika manabii na Zaburi.
Ndipo wakafunulia akili zao pate kuelewa na maandiko.
Sawa, endelea.
Niendelee. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa.
Sasa subiri, Yesu anasema ndipo akawafunulia macho yao wapate kuelewa na maandiko. Twende
Ndivyo inaendelea kusema, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo
sasa, subiri. Yesu ananukuu, anasema kwenye Torati, Zaburi na manabii kumeandikwa hivi, Kristo
atateswa na
atateswa,
Dakika 2 zimeisha.
kufufuka siku ya tatu.
atafufuka. Namaliza swali. Shukrani ndugu yangu. Rudia tena, Kristo.
Atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Kwa hiyo Biblia Yesu anasema imeandikwa katika Torati. Imeandikwaje? Anasema Yesu kumeandikwa hivi, Kristo atateswa na kufa na kufufuka siku ya tatu. Hapa according to Torah, anakodi kutoka kwenye Torati na manabii kwamba kumeandikwa Kristo atateswa, atakufa na siku ya tatu atafufuliwa. Wapi katika Torati maneno ya Yesu yameandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka? Sio kwamba kifo sijui, wapi palipoandikwa Kristo? Yesu amesema kabisa kwenye Torati imeandikwa Kristo. Sasa mtutolee andiko tujue ni kweli. Wapi palipoandikwa Kristo atateswa na kufa, siku ya tatu atafufuka, kwa mujibu wa hii aya ya Biblia?
Aya, asante mwalimu kwa kuuliza swali, mwalimu wa Kiislamu, na hakika watu wanasikiza kwa makini sana. Mwalimu, wapi ndani ya Torati? Mimi siongeze kitu, kamata za kwako utupe jibu.
Asante sana mwenyekiti. Mimi nazidi tu kupongeza walimu wa Kiislamu kwa sababu wameshaelewa mada. Wameelewa Yesu alikufa na akafufuka. Sasa hii imebaki ni dukuduku tu kidogo, ambao wakipata basi inshallah watakuwa ni wenye kubatizwa na wanakuwa waimbaji wazuri kanisani, wanaenda kufanya ibada kisawasawa. Sasa mwalimu wangu, huyu bwana amesoma andiko, lakini wao kwanza walisema Biblia ni ya uongo, lakini tena hapo ndio wanataka hapo.
Nipo
Soma 24:44 aliyesoma cha Luka.
kitabu cha Luka 24:44
Mimi nitakujibu vile Biblia ilivyo. Wewe ukubali ama ukatae. Mimi nioge mikono niende zangu. Soma.
inasema hivi: kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
Ndiyo. Yesu akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu. Ndiyo. Sawa. Ni lazima yatimizwe yote
niliyoandikiwa katika Torati ya Musa
niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Akawafunulia akili zao. Maandiko yapi? Kuna Torati imetajwa, kuna manabii wametajwa na kuna Zaburi imetajwa. Si ni kweli mwalimu? Ama ni kitabu kimoja kimetajwa?
Ndivyo hivyo.
Amewafunulia akili wapate kuelewa na maandiko gani? Torati ya Musa, Zaburi na manabii. Sasa unajiuliza, Torati ya Musa imesema nini? Manabii wamesema nini? Na Zaburi imesema nini? Ndio upate ujumulia kamili. 21:8 kitabu cha Hesabu.
Kitabu ni cha Hesabu 21:8.
Mimi nakwambia atakujibu vile atakujibu. Ukubali ama ukatae ni hiari. Sisi kazi yetu ni kufikisha, wama alaina ila albalaghul mubin. Soma mwalimu.
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba
Sawa. Hapa ni katika Torati, akamwambia jifanyie nyoka ya shaba.
ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa na nyoka aitazamapo ataishi.
Sawa. Ndiyo. Aitazamapo. Kwa hivyo Yesu alisema aliandikiwa katika Torati ya Musa. Kuna maneno yameandikiwa katika Torati ya Musa, yanatimia kwake namna gani? 3:14 Yohana mwalimu.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Kama vile Musa, mimi sijui huwa mnafunika masikio wakati mnasoma Biblia namna gani. Kama vile Musa Alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo ndiyo soma,
Vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie.
awe na uzima wa milele katika yeye.
Kwa hivyo ukiamini katika kifo cha Yesu atakapoinuliwa msalabani, utakuwa na uzima wa milele. Tumepita hapo. Yesu akasema katika manabii, ndio ukuwe mkweli, lazima ujumulishe yote, sio kuangalia mahali pamoja.
Ndivyo hivyo.
Katika manabii tunarudia mwalimu 52:12 kitabu cha Isaya.
Kitabu ni cha Isaya 52:12.
Soma.
Andiko linasema hivi,
52:12.
inasema
Ramadhani ananielewa vizuri, soma.
maana hamtatoka kwa haraka.
Maana 52, 53:12 mwalimu.
53:12 nasema hivi, kwa hiyo nitamgawia sehemu yangu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Ehe. Kwa hiyo sawa, ndio. Ehe. Hata ndio akahesabiwa pamoja na hao wako sawa. Sasa tunauliza, ili andiko lilitimia wapi? 19:18 kitabu cha Yohana. Hivi ndio Biblia inavyosomwa jameni.
Andiko la Yohana linasema hivi, inasema hivi, wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
19:18 ndio wakamsulubisha huko, ndio. Alafu Yesu amesulubishwa na wanyang'anyi wawili, mikora wawili, mwizi na mnyang'anyi wawili, yeye akiwa katikati. Na andiko lisema akahesabiwa pamoja na wakosao. Hivi jameni, hili si andiko linatimia?
Limetimia.
Mimi sijui hao watu wanakuwa namna gani. Mwalimu wenza huwa anasema sijui mnakula ugali na miwa ama namna gani. Maana kama unaelewa vizuri utapata kuelewa jambo hili vizuri. Mwalimu akasema na Zaburi, maana tunaenda kwa vitu ambavyo Yesu ametaja.
Nipo.
Zaburi, je, ametaja pale mambo yake? Zaburi 22, anza andiko lake la kwanza.
La kwanza nasema hivi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Ehe. Hapo ni andiko linakuja kutimia kwa Yesu. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Aya 18.
Wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
Wanagawanya nguo zangu. Haya maneno yalitimia kwa nani? 27 35 Mathayo mwalimu.
Kitabu ni cha Mathayo.
Mimi nakujibu alafu nikae chini. Wewe ukuje usome mambo yako nini nini, lakini mwenye akili ameelewa. Soma.
Inasema hivi, walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake, wakapiga kura ili litimie neno lililonenwa na nabii,
Ndio. Sawa. Alafu ndio litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, wakafanya nini?
waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Hivyo ndio Biblia inavyojibiwa.